Asanteni. Kitale hoye! Tutashikilia tu, shikia. Asante. Rais wa awamu ya nne ndugu Uhuru Muigai Kenyatta, familia ya marehemu Kijana Wamalwa wakiongozwa na ndugu yetu Eugene Wamalwa, wakaaji wote wa Mulembe Nation, Mirembe Vosi, Mirembe Handi, Mirembe Mia, Mirembe Te. Naomba mnisikilize kwa sababu ya hali ya mvua. Mimi nilimjua Kijana Wamalwa, alikuwa makamu wa rais wa awamu ya 8 na mimi nikafanikiwa kuwa awamu ya 10. Mimi nilikuwa kwa kikosi ambacho kilimfanya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuwa the surviving victim. Na kwa leo nikimkumbuka ndugu yangu Wamalwa kijana, msomi kabisa, akahitimu Cambridge University, London School of Economics, na akawa basi kiongozi ambaye alijinyima, ndiyo akaandika kitabu hichi ambacho kimeandikwa Putting Kenya First. Kwa hivyo somo ambalo tuko nalo ni hilo. Mimi mkiangalia hiyo picha katika ratiba, wale ambao bado tuko hai hapo ni Charity na mimi, lakini pia tuna mzee Moody Awori ambaye tulikuwa pamoja naye. In fact, he was our convener, vile vile Kipruto Arap Kirwa. Kwa hivyo wakati umefika, wakati ni sasa, tuhakikishe kwamba siku hizi ambazo zimesalia 351 kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi bora. Amesema wazi hataki kiti chochote. Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe jifanye tayari. Ikiwa ni mimi Kalonzo itakuwa mondo kwa mondo, si lazima aende. Kwa hivyo tuko tayari kuunda timu moja, timu moja. Hatuwezi tukadhubutu kutoheshimu yale ambao wananchi wengi wa Kenya hii wanatarajia. Sasa ndugu yangu Wamalwa kijana alikuwa anapenda sana mambo ya Shakespeare. Nataka nikome hapo kwa kujaribu kumwenzi. I want to remind him one of the Shakespearean tragedies called the Hamlet. Na ni wakati kama huu, wakati wa enzi hiyo ya Uingereza kule, lakini hapa Kenya I can say my late brother Kijana Wamalwa, time is out of joint and we were born to get it right, to make it right. And tunataka tuhakikishe ukiendelea na kulala na kupumzika, ujue kwamba timu hii ya kufanya Bwana Ruto one term ni timu ambayo haitarudi nyuma. Na kwa hivyo wakati ni sasa. Wangapi wanaamini wakati ni sasa? Wakati ni sasa. Tuungane zote ama namna gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Namuita JB Muturi. Nadhani kwa sababu ya hali ya anga tunajaribu tuone vile tunaweza kufupisha. Asanteni. Sorry. It's all right. It's okay.
Kwa familia ya ndugu yetu aliyetuacha marehemu Michael Kijana Wamalwa, viongozi tuliofika leo tukiongozwa na aliyekuwa rais wa Kenya wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakazi wa Trans Nzoia na Wakenya kwa